Vizuri kabisa, akafaulu kwa wastani wa A kutoka form 2 kwenda form 3. Lakini alipofika form 3 akapata best friend, rafiki ambaye alikuwa amehamia, sio walioanza naye pale, alikuwa ametoka shule nyingine akahamia pale. Na anasema alivyorudi likizo form 3 akamsimulia mama yake, akamwambia mama, I got a best friend, nimepata rafiki mzuri ambaye amekuwa rafiki ghafla na nimempenda, tunapendana. Kwa hiyo anasema mama yake na yeye akawa amemjua rafiki yake, kwa sababu kipindi cha likizo wakawa wanatembeleana na yule rafiki yake. Lakini anasema alivyorudi mara ya pili baada ya ile likizo ya mwezi wa 6, kurudi mara ya pili, performance ya mtoto ikaanza kushuka chini, akawa hafanyi tena vizuri kama vile alivyokuwa anafanya mara ya kwanza. Ananielezea huyo mama, ananiambia akawa hafanyi tena vizuri kama alivyokuwa anafanya mara ya kwanza. Akasema mtoto akawa anaanza kulala darasani from nowhere, usingizi mzito kabisa. Walimu wakaanza kumlalamikia. Sasa anasema nilikuwa nimemkabidhi kwa moja ya walimu kwamba niangalizie mwanangu, uwe ndo baba yake, uwe ndo mama yake. Kwa hiyo anasema yule mwalimu akampigia simu akamwambia, fulani, sielewi nini kimetokea, kuna uzembe umeanza, analala tu darasani, kuna namna sielewi nini kimetokea, lakini hata performance walimu wanalalamika, sio yule waliyemzoea siku zote. Akaniambia, kwa hiyo tukaanza kudili tukidhani labda ni uzembe. Kwa hiyo akaanza kupambana naye kwa maana ya kumsema, akaongea naye kwenye simu akamsema. Anasema form 3 ikamalizika, matokeo mabaya sana, mabaya sana, mabaya vibaya mno. Na anasema akiingia darasani analala, akiingia darasani hamna chochote anachokifanya. Kwa hiyo ananiambia nikapeleka kwa moja ya mtumishi kwa ajili ya kwenda kufanya naye maombi. Sasa ananiambia kipindi tumempeleka kwenye maombi kabla hajaingia sasa kidato cha 4, na hapo matokeo ya kidato cha 3 yalikuwa ni mabaya sana. Anasema sasa kabla hajaenda shuleni ikabidi ampeleke kwa mtumishi kwa ajili ya kwenda kumwombea. Anasema alipoombewa akaanguka chini, alafu anasema kuna roho zikaanza kujimanifest, kujidhihirisha ndani yake, zikawa zinataja jina za yule rafiki yake mpya. Zinasema hivi, tumemvalisha, nitumie lugha gani? Wengine wanaita kacha, wengine wanaita bracelet, hivi vitu vya kuvaa mkononi. Wanasema tumemvalisha kitu kwenye mkono wa kwake. Cha kwanza tulichogundua ana nyota kali, ana kibali, anapendwa sana. Lakini cha pili tulichogundua ana akili kubwa sana darasani. Na kwa sababu hiyo tumeamua kumvisha hiyo kacha, bracelet, vyovyote vile utakavyoweza kuita, bangili, vyovyote utakavyoweza kuita. Tumemvalisha ili tuweze kukamata ufahamu wake. Sasa angalia, alivalishwa siku nyingi, lakini watu walikuwa hawakioni mpaka alivyoenda kwenye maombi. Baada ya maombi kuanguka, ndo mama yake anaona ana kitu mkononi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo anasema kazi ya hiki kitu ambacho tulikuwa tumemvalisha kwenye mkono, huyu alikuwa akisoma, vina shift vinaenda kwa yule mwingine. Sasa ona, academic excellence, ufanyaji mzuri wa darasani, uwezo wote, sifa zote, tabia zote alizokuwa nazo huyu kijana zimehamia kwa yule rafiki wa kwake, lakini walivitoa kutokea wapi? Kwenye mkono. Kwa hiyo akaniambia, unafundisha somo ambalo liko very sensitive, naomba nitoe ushuhuda kwa sababu mimi na base kwenye eneo la uchumi, lakini akaniambia ngoja nikupeleke engo nyingine, nikuonyeshe kwenye eneo la elimu namna ambavyo watoto wetu tusipokaa makini haya yanaweza akawakuta. Na wanasema walivyomvua kile na kukata na kuombea mikono yake na kuitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ananipa ushuhuda, ananiambia ni mmoja wa watu waliofanya vizuri. Wamefanya vizuri kidato cha 4. Lakini angalia the source ilikuwa wapi? Kwenye mikono. Sasa angalia, mimi nimeangalia tu kwenye eneo la uchumi, nimekaa tu kwenye uchumi. Na yeye aliniambia, akaniambia ngoja mwalimu nikuhamishe engo tutoke kwenye uchumi, hata kwenye maeneo ya ufahamu mikono inatumika. Halo.
Halo. Kwa hiyo wazazi mnaweza mkawa mmepata prayer point. Moja ya kitu ambacho mfiolojia nilishangaa nilivyoenda Israel ni pamoja na tabia ya Kiyahudi. Wayahudi kabla hajamruhusu mtoto wake kuondoka nyumbani, kwanza anaibariki mikono yake. Anaibariki mikono ya kwake. Sisi tunahakikisha amelipiwa ada, ana uniform, ana madaftari, ana peni, ana pocket money. Ndio mambo ambayo tunadhani ni ya muhimu sana. Lakini tumesahau vitu vya kiroho. Okay, ngoja nikupe challenge. Wenye watoto hapa wataelewa kwamba mtoto akirudi nyumbani ana tuition, anatakiwa aende tuition. Na wengine ambao wana uwezo mzuri wanawakodishia walimu, wanawapelekea hadi wapi? Nyumbani. Sisi tulio wengi tunadili sana na academic excellence za watoto wetu, lakini tunasahau spirituality, ukiroho wao ukoje. Na kwa sababu hiyo adui anakuacha upambane na academic excellence, performance ya kwake, anafanyaje, anakuaje, anakuacha huku. Alafu masuala ya kiroho wewe umeacha, anabana huku. Kwa hiyo sasa angalia huyu mzazi alikuwa amebezi kwenye eneo la academic peke yake, hakuachilia ulinzi kwenye eneo la kiroho. Kwa hiyo kwa sababu huku pako open, adui anapitia huku, huku palipokuwa pako vizuri, vinavyopatikana huku vinahamishiwa huku, alafu kunakuwa na sifuri katikati. Mwaka jana kipindi tunamaliza mwaka nilikuwa niko mahali fulani na nikawa challenge watu. Nikawasema kama kuna shule mtoto kabla hajarudi shuleni lazima afanyiwe medical check up, wamfanyie uchunguzi wa kiafya. Kwa nini na wewe kabla hajarudi shuleni au kabla hajaenda shuleni mfanyie spiritual check up? Zindika kwa damu ya Yesu, funika, tamka kila unachoweza kutamka kwenye Biblia. Watoto wangu watafundishwa na Bwana. Tamka, akiingia damu ya Yesu iwe juu yake, akilala damu ya Yesu iwe juu yake. Tupo kwenye mazingira ambayo tunaspendi muda mdogo sana na watoto wetu. Wameondoka sasa hivi mwezi wa kwanza, kwa wale ambao wanasoma bodi watarudi watatu, na kuna wengine watatu hawatarudi, watarudi wa sita, watakaa wiki moja, wataondoka. Tunaspendi nao muda mchache sana. Kwa hiyo muda mwingi wako kwenye mikono ya watu, hata wale wanaosoma boarding. Kuna watoto wanaenda day, wakirudi wanakula, wakila wanaenda wapi? Tusheni. Alafu Jumapili mnaambiwa wapumzike, hata kanisani wasije, wakae kwenye television waangalie movie, waangalie nini. Kwa hiyo kuna maisha fulani hivi tunawatengenezea vijana, wanaita ushua. Kuna ushua fulani hivi tunawatengenezea, lakini baadaye utakuja kutukosti, kwa sababu they will be well in academic excellence, which is not bad. Mimi mwenyewe nimesoma hapa ninavyokuambia, nasoma psychology, nasoma masters ya psychology hivi tunavyozungumza naye chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafanya masters of psychology. Kwa hiyo sina shida na mtu kusoma, lakini nina shida anaposoma, wewe kama mzazi, spiritual cover, ule ulinzi wa kiroho ukoje? Mimi nataka wazazi mliokuwepo hapa ni wa challenge. Vile unavyopambana awe na elimu bora, vile vile pambana awe na ulinzi wa kiroho. Wachache wamesema amen, ngoja nirudie labda sijasikika. Vile vile tunavyopambana wawe na ulinzi bora, vile vile tupambane, vile vile tunavyopambana wawe na elimu bora, vile vile tupambane wawe na ulinzi wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo alivyoniambia hata mimi akanichallenge, waga na wachekeshaga, ngoja tu niongee alafu tutaingia kwenye maombi. Waga na wachekeshaga marafiki zangu tukikutana na watu age mate ya kwangu, waga na wachekeshaga. Mimi nina kabinti kana mwaka mmoja na miezi 6 sasa hivi. Waga nawaambiaga naombeaga ndoa ya mwanangu. Wanacheka mpaka wanaanguka chini. Wanacheka mpaka wanaanguka chini. Mfinanga una akili? Naambia naombea ndoa yake, namuombea mume wake, naombea send off yake, naombea kazi yake. Katoto kana mwaka mmoja na miezi mingapi? 6. Angalia wewe, unaanza kuomba juu ya mtoto aoe au kuolewa, tayari amefika muda wa kufanyaje? Wa kuolewa. Halo. Halo. Yesu alianza kumwombea hata kabla hajazaliwa. Miaka 700. Unajua unabii wa Isaya ulitoka miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa. Kulikuwa kuna watu wanasukuma prayer. Kulikuwa kuna watu wanaomba. Miaka 700 mtoto hajazaliwa, vikundi vya maombi wamepewa mzigo wa kuomba kwa ajili ya watoto. Hivi unaweza kuelewa mtumishi wa Bwana? Nilikuwa nawachekesha mahali nikawaambia hivi, Sisi mipango juu ya mtoto tunaipanga tukishajua labda mimba imetungwa, iko tumboni. Ndio unasikia sasa tufanye hivi, sasa tufanye vile, sasa tufanye vile. Ukisoma Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, Biblia inasema nalikutambua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Sasa hapo inahitaji imani kuomba mtoto wakati hata dalili ya kupata mtoto huna. It's need faith, inahitaji imani. Lakini okay, tuachane na hayo. Tayari wamepatikana. Spiritual base unayoitengeneza ikoje? Inafananaje? Angalia wenzetu. Alifu B T, mwalimu kavaa msurupu ete. They are very serious, very serious. Na alifu B T. Very serious. Wamalize Qur'ani, wamalize juzuu 30. Na ndio maana sasa inafika kipindi sisi kubadilishiwa kutoka huku kwetu kwenda kule ni rahisi sana, lakini kumtoa kule kumleta huku ni issue, kwa sababu kuna spiritual base, kuna msingi wa kiroho mkubwa amejengewa ambao kumchomoa ni ngumu. Nakutana na mzazi mmoja ananiambia, hey, watoto wako wapi? Ananiambia, you know, my sons and my daughters and my sons are so tired. They wake up early in the morning, you know, early in the morning, they catch up the bus, they go to school. So also Saturday they are so busy. So Sunday at least I give them the time to rest. When they rest, shetani naye ana rest now. Na siku hizi nafikiri mmewafungia ndani, hamjawafungia ndani. Unamfungia ndani, unampa smartphone. Mwenyewe unajisifia kabisa, yani my son akiingia chumbani, akikaa utampenda, anatulia kimya, yuko kwenye Google search, ana search vya kusechika, yuko kwenye YouTube anaangalia vya kuangalika. Niulize mimi am a teacher by professional, kwa ninachoongea najua nini nazungumza. Unakutana na mtoto wa darasa la 6 anakwambia vitu mimi mwenyewe hapa na umri wangu sivijui. You know, my son and my daughter, I give them rest. Nimewanunulia na iPad, nimewawekea na free wifi, wasipate shida ya mabando. Unawaua, unawaua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale wenyeji kama ya kwangu akina Ruta, sisi TV tulikuwa tunaangalia kwa ratiba. Kwa mzee Mfinanga uangalie tu TV. Sawa, najua unaweza kuniambia mtumishi mambo yamebadilika, lakini vile vile unaweza ukawa discipline. Unaweza ukawa discipline. Usije kuniambia mtumishi unajua mambo yamebadilika siku hizi au watoto wa digitali. Mimi hata mtoto wangu angalie, yani 24/7 yuko kwenye katuni. Kuna watoto wanaangalia katuni hata ukitaka kuweka taarifa habari, hey, daddy you hurt me, you nini, you nini. Junior usilie, usilie, tunakuweka katuni. Piga makofi, mwambie wewe tulia wakati wa habari huu. Tusikilize habari. Unajua kuna namna tunawalea. Mimi nimemwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu huyu mtoto katuni. Hujawahi kukuta zile katuni umeoma umeweka masuala ya nani? Ya ushoga. Hey, kumbe hilo sio somo langu. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigeregere. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini naamini Mungu kuna kitu alikuwa anazungumza na wazazi, si ndio eti? Wazazi wenzangu tupungiane mikono hivi. Tuwaombee hawa ndugu zetu. Na hiyo ajenda haikuwepo kwenye listi yangu, tunaiweka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ajenda kwenye listi ya maombi haikuwepo. Na katika kundi lililosahauliwa kuombewa ni pamoja na wakina nani? Watoto. Ngoja nikae hapo. Mungu sasa amenipa neno. Ngoja niongee. Si ndio eti watumishi wa Bwana, eh? Let me talk. Unaweza ukakuta baba na mama wako kiroho vizuri. Kaangalia watoto. Mwaka jana sijui mwaka gani tulifanyaga hapa semina ya watoto. Tulifanya hapa semina ya watoto. Watoto kwenye sifa anamwangalia mwimba sifa kama nyanya mbichi. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Mpige Yesu makofi. Mkute mama yake, muone mama yake na mtoto, vitu viwili tofauti. Biblia inasema wazazi wazuri ni wale ambao wanaacha urithi kwa watoto wa kwao. Mama zangu na baba zangu, urithi sio nyumba na magari na hela. Urithi wa kiroho vile vile unahitajika. Uache urithi wa kiroho, yaani wamjue Mungu wako wewe unayemtumikia. Ndio maana unasikia kwenye safari ya wana wa Israeli kuna kipindi wanasema Mungu wa baba zetu.
Mungu wa baba zetu. Jana tulisoma habari za Yakobo hapa. Yakobo anatokewa na Mungu kwenye ndoto. Mungu anamwambiaje? Mimi ni Mungu wa baba yako. Mungu wako akafahamike kwa watoto wako. I don't know if I'm preaching to somebody. Mungu wako akafahamike kwa watoto wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama wewe unaweza ukashandalize kwenye maombi, hilo lilo litoke kwako liende kwa watoto wako pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja, acha watoto wako wakafundishwe na Bwana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka neno hili kwenye hii madhabahu, watoto wako wakatengwe na kila hila. Watoto wako wakatengwe na kila hila. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, mimi sina mtoto. Pokea hivyo hivyo kwa imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuamini kwenye vile ambavyo huwezi kuviamini hapo mwanzo. Nataka nizungumze na mtu mmoja kutokea kwenye madhabahu hii ya Mlima wa Matumaini, ya kwamba uzao wa kwako Bwana akautunze. Bwana akatunze watoto wako wa kike na wa kiume. Watakapoingia watunzwe, watakapotoka watunzwe, wakiwa shuleni watunzwe, wakiwa kwenye basi watunzwe, wakiwa wanatembea kwa miguu watunzwe. Ninawatenga watoto wako na kila tabia mbaya na kila mapando ya adui mwovu Ibilisi. Kama tulizaa watoto wa kiume, acha wawe wa kiume. Kama tulizaa watoto wa kike, acha wabaki kuwa watoto wa kike. Ayayayayaya, sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wanaonielewa mahali hapa. Na mimi nataka nikwambie 2024 watoto wetu wametunzwa na Bwana. Jehova amewatunza, Jehova amewapigania, Jehova amesimama kwa ajili ya kwao. Atalinda elimu zao, atalinda afya zao, atalinda kila kilichokuwa cha kwao. Kama unanielewa sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutamwambia Baba, niliingia leba, sikuingia leba kwa ajili ya kuzimu. Niliingia leba ili watoto waende juu mbinguni. Nitaomba kwa ajili yao asubuhi, nitaomba kwa ajili yao mchana, nitaomba kwa ajili yao jioni, nitaomba kwa ajili yao usiku, nitaomba nyakati zote. Nitaiachilia damu ya Yesu, aidha wawepo nyumbani au wawepo nyumbani, lakini tutaituma damu ya Yesu kwa ajili yao. Bwana akawalinde, Bwana akawatunze, Bwana akawahifadhi, Bwana akawe pamoja na wao. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa, wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, makofi mengi mengi na vigeregere. Watoto wetu wametunzwa na Bwana Yesu, watoto wako wametunzwa na Bwana Yesu, uzao wako umetunzwa na Bwana Yesu. Na mimi nataka niseme wale watoto ambao bado hawajaoa wakaende kuoa katika jina la Yesu Kristo. Wale watoto ambao bado hawajaolewa acha wakaolewe katika jina la Yesu Kristo. Wasiokuwa na ajira, Mungu afungue milango wakapate ajira katika jina la Yesu Kristo. My God, sijajua kama wako watu tunawahubiria mahali hapa. Tutamwambia shetani, achia watoto wetu, achia uzao wetu, achia watoto wetu wa kike na wa kiume. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Ranta sampaya bagosha. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ongeza sauti, sema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama tena.